Ya hewa nchini imetangaza kuwa Kenya huenda ikapokea mvua za juu ya wastani kuanzia mwezi wa Oktoba mwaka huu hadi mwanzoni mwa mwaka ujao kutokana na mvua za El Niño. Mwanahabari wetu Petra Faith na maelezo zaidi.
Katika mkutano wa maandalizi ya mvua za El Niño uliofanyika Narok, viongozi wa serikali pamoja na wawakilishi wa taasisi mbalimbali wamekutana kujadili hatua za kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na mvua hizo.
Continuous and
Mkurugenzi wa idara ya hali ya hewa kaunti ya Narok, Stanley Kinyua, anasema kuwa Kenya inatarajiwa kushuhudia mvua chini ya kiwango cha kawaida mwezi wa Agosti na Septemba kabla ya hali hiyo kubadilika kuanzia Oktoba na kushuhudia mvua zaidi ya kiwango cha kawaida hadi mwezi Novemba.
Na kuweza kujitayarisha kuhusiana na El Niño, mvua El Niño ambayo inatarajiwa kuweza kuanza mwezi wa 10 kuendelea namna hiyo mpaka mwezi wa kwanza mwaka wa 2027. So leo ilikuwa ni siku ya sisi kuweza kufanya ile inaitwa brainstorming, alafu baadaye sasa, baada ya sisi kuweza kukamilisha hali yetu ya matayarisho, then tutaweza kuelezea wananchi kikamilifu ni mambo yapi ambayo wataweza kujitayarisha nayo.
Utabiri huo umeibua wasiwasi kuhusu jamii na sekta muhimu zinazoweza kuathirika na mabadiliko hayo ya hali ya hewa zikiwemo kilimo, ufugaji, miundombinu na utoaji wa huduma muhimu.
We expect the roads to be really cut off. We expect the school corridor to be affected. As you know, all those months that we have mentioned, October, November, we expect our kids to be in schools. The roads, especially the roads between Enengetia or Kurto to Oroposumoru, we expect a lot of disruptions in that areas.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Narok Kaskazini, Joseph Merisho, anasema timu ya pamoja ya taasisi mbalimbali tayari imeanza kazi ya kutathmini rasilimali zilizopo, kuimarisha utaratibu na kubainisha maeneo yanayohitaji kupewa kipaumbele kabla ya mvua kuanza.
As a county, we have met so that we can be able to start preparing early enough because of the expected disruptions in the lives of the residents. Mostly, so as a county, we have met with the various departments and sectors so that we can be able to plan, we can be able to prepare, and we can be able to set resources aside to be able to deal with the situation at that moment.
Maandalizi haya yanaenda sambamba na hatua za kitaifa zilizotangazwa na Naibu Rais Kithure Kindiki mwezi Julai. Kindiki aliwahakikishia Wakenya kuwa hakuna sababu ya kuogopa, akisema serikali imejipanga kupunguza athari zinazoweza kujitokeza kwa usalama wa chakula, afya ya umma, miundombinu pamoja na usafirishaji wa bidhaa na huduma.
We have received scientific information from the weather experts in Kenya and globally that later in the year we are likely to have enhanced rainfall in form of El Niño. We want to assure the country that there is no need of panic, and we are engaged to ensure that in the event of the actualization of the prediction by the scientists, the country is prepared and we are not taken to surprise.
Huku nchi ikisubiri kuanza kwa mvua hizo, Wakenya wamehimizwa kuchukua tahadhari za mapema ili kuepuka madhara na maafa yanayosababishwa na mafuriko. Petra Faith, Runinga ya KU.